Anaumwa sana, hawezi hata kukaa, hawezi kula. Yaani chakula chake ni maziwa tu na maji, na penyewe unaweza kukuta lita 2 inaingia serusi tu, yaani hata robo haifiki. Maji yenyewe anatumia kunywa kwenye bakuli, maziwa ananywa kwenye bakuli. Yaani ni mtihani mkubwa anaopitia kwa kweli. Tunaomba msaada wenu kama Watanzania, mtusikie, mtuonee huruma, muonee huruma huyu mgonjwa wetu anapitia magumu. Tunahitaji apone naye apate kukaa hata siku moja, apate kula, apate kutembea, aonekane mbele za watu naye ni mtu. Kwa kweli tunaumia, tunaumia, tunaumia kumwona anavyoendelea hivi kwa kweli. Tunahitaji mchango wenu kama Watanzania, mtuonee huruma, mtuonee huruma, muonee huruma. Hawezi kula, hawezi kulala usiku kucha, ni analia, mchana kutwa analia, hapati usingizi, hapati chochote, zaidi ni kuumia tu. Hali kaisha kisa njaa, kila muda anatamani kula, hawezi kuongea. Alikuwa na mwili mzuri tu, alikuwa msichana mzuri tu, alikuwa msichana mzuri kwa aliyekuwa amewahi kumuona kwa kweli. Humzani kama ni yeye, humzani kama ni yeye. Tusaidie. Sasa hivi hawezi chochote, hawezi kula, hawezi kukaa, hawezi kuongea. Kuongea kwake mpaka aandike, na kuongea kwake ni kwa vitendo, hawezi. Mtusaidie, tunaomba jamani, tunaomba mtuombee pia jamani, maombi yenu ni mazito kuliko kingine. Mungu atusaidie, tunaomba mtusaidie, tusaidie jamani. Amekata tamaa ya kuishi, muda mwingi anatamani kujiua. Naomba mtusaidie kwa kweli, tunapata shida na yeye, hatuna amani ndani ya nyumba. Tukikaa tunamfikiria yeye tu, tukikaa tunamwaza yeye muda wote. Sasa hivi anatamani hata kufa, akakata tamaa, hataki hata kuonekana. Naomba mtusaidie Watanzania wenzetu, kama mnatusikia, hayo ni maombi yetu, naomba mtusaidie kwa kweli. Tumechoka, tumechoka.
Pole.
Pona atapona kwa muda mfupi, lakini kila tunapoelekea hali inakuwa ngumu.
Nadhani atapona. Imekuwa ngumu. Haponi.
Haponi kabisa. Bili zinazokuja hospitali kila tukienda, tumeuza vitu vingi vimetuishia, tumekopa kila sehemu mpaka watu wanatukimbia sasa. Naomba mtusaidie jamani.
Meambulia madeni tu, imekuwa mengi.
Kuna madeni haponi, hamna nafuu. Tumeuza vingi vimeisha, hatuna pa kushika sasa hivi. Naomba mtusaidie, hatuna pa kushika sisi binadamu, tusaidie.
Na maombi mmefanya.
Maombi tumefanya, tumeenda mpaka kwa Mwamposa, lakini wapi, lakini wapi, tusaidie. Wachungaji wetu wanakuja hapa, lakini wapi, tusaidie. Anahitajika kufanya vipimo, vipimo vina gharimu bei kubwa. Tumeenda kila hospitali, Mloganzila, Muhimbili, kila sehemu, lakini gharama tunazopewa kila tukijitahidi hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Tunaomba mtusaidie.
Hakuwa na baya na mtu yeyote. Aliishi vizuri tu.
Alikuwa vizuri tu,
Hamkuwahi kuleta ugomvi wote nyumbani.
hamna, hatujawahi kwa kweli, hatujawahi sisi. Wenye huruma tusikie, naomba mtusaidie.
Unakumbuka kauli yake na neno lake la mwisho lilikuwa ni lipi?
Neno lake la mwisho siku moja alichukua kioo akawa anajiangalia, akasema, mnaniona hivi, kumbe natisha, ndio maana mnaniangalia kila muda. Kwa nini Mungu usinichukue, nimechoka.
Alisema bora tu nimechoka, bora nife kwa sababu natisha, nimekata tamaa. Ndio maneno yake alikuwa anaongea. Kweli anapitia mazito, anapitia mazito.
Hajaongea tena
Hajawahi kuongea tena zaidi ya hapo, anatoa alama tu, ishara kwa mikono.
na mjui hatima yake.
Hatujui tunaenda wapi. Tumefika mwisho,
Fika mwisho,
tumefika mwisho, hatujui tunaenda wapi. Kila tukifanya hili tutasema labda itasaidia, lakini wapi. Tumeomba, tumeenda hospitali, madeni yamezidi kuwa mazito, tumeuza vitu, lakini wapi, tulipobaki tumebaki weupe, hatuna kazi.
hamna kazi.
Naomba mtusaidie.
Mtanzania, hii ndio hali halisi ya hii familia. Na we ni nani yake?
Mimi ni fi yake.
Ni wifi yake. Pole.
Asante.
Hii ndio hali halisi ya hii familia. Bado wanaendelea kutoa msisitizo. Binti aliyekuwa vizuri, binti aliyepata makuzi mazuri, binti mwenye furaha na kicheko chake, lakini leo ni binti aliye kitandani na amenuna. Binti ambaye hawezi kutamka neno lolote, binti ambaye anahitaji msaada wa Tanzania, anahitaji msaada wa serikali, anahitaji msaada wa kila namna pamoja na maombi. Basi mtazamaji, ukapate kuguswa kwa namna yoyote ile, weka wema wako hapa. Hujafa, hujaumbika, haujui kesho yako, haujui leo yako itaisha vipi. Basi wekeza kwa sadaka yako hapa, wekeza binti huyu apate matibabu, rudisha furaha na kicheko katika familia hii. Hii ni Paza Sauti Media imeifikia familia hii ili leo na kesho iweze kuwa bora zaidi na kurejea hali yake ya awali. Namba ya mawasiliano na namna ya kuwapata, namna ya kuwawezesha kuwachangia, basi ni hizo hapo namba ambazo nimeziweka hapo. Wapatie chochote kile. Kuwa na imani, ipo siku atapona. Lakini imani hiyo ipo kwamba ipo siku atapona.
Tunaamini atapona kwa uwezo wa Mungu, kwa maombi yenu wa Tanzania na mchango wenu. Tunahitaji mchango wenu akapata kutibiwa, maana tumeambiwa twende Muhimbili. Hii mara ya pili tena mara ya tatu tunaenda Muhimbili. Lakini tumeambiwa turudi nyumbani tutafute hela ili apate hela ya vipimo. Sasa hela ya vipimo tumekosa.
Na harufu inakuwa kali sana ndani.
Inakuwa kali sana, yani kila ukicha inabadilika, inakuwa tofauti na mwanzo, inazidi kuwa kali zaidi. Naomba mtusaidie. Hata hela ya maziwa inakuwa mtihani sasa hivi, hela ya maji hatupati. Kama kwa siku inabidi hata tutumie tishu 5 kwa siku. Tishu inabidi tutumie tishu 5. Yaani hapo ukipiga mahesabu yanakuwa makali. Maji inatakiwa tununue lita 12 zenyewe hata siku 3 hazipiti. Kwa sababu kunywa kwake maji anatumia bakuli. Ile bakuli inabidi ulijaze kwa sababu sasa hivi kavimba humu haiwezi kupita nani. Na hapa penyewe yani kama mnavyoona ulimi umetokea nje, ule uvimbe umetokea nje. Yaani kuna kitobo kidogo tu cha kupitisha maji na maziwa na kunywa, yani kafanya hivi. Yaani yale yanayobaki hatuwezi kuyaweka tena. Yanakuwa ameshaharibika, inabidi tukamwage. Maziwa anakunywa hivyo na maji anakunywa hivyo. Sasa ukiangalia gharama inakuwa ni nzito.
Leo amekula.
Leo hajala bado.
Sasa hivi ni saa 4, sasa inaelekea saa 5 hajala.
Hajala. Muda mwingine anashindwa. Muda mwingine anashindwa kula. Hakipiti chakula, muda mwingine akila anatapika, ndio hivyo anatapika damu kila kukicha sasa hivi.
Mara ya mwisho amekula muda lini au saa ngapi?
Jana tu ndo amekula usiku na penye alikula kidogo sana, ni maziwa tu alikunywa kidogo.
Hata afya yake amedhoofika.
Sofika, yani sasa hivi amekuwa kama mtoto, hali yake ni mbaya sana. Naomba mtusaidie.
Binti mrembo amekuwa kama mtoto.
Kwa kama mtoto. Tunahitaji msaada wenu kwa kweli. Tusaidieni. Tusaidieni, tunashindwa pa kushika.
Haya, Mtanzania amekuelewa. Asante. Namna ya kunipata pia mtazamaji, kupaza sauti yako ni kwa namba 0763025059. Endelea kusubscribe, endelea kuiwezesha familia hii. Asante.